Bakiza ule tamaa yako itakuwa kwa mwenzako, ibaki hiyo ili ulinde ndoa yako, lakini ule wivu uliopitiliza utakuua wewe na ndoa yako. Unaweka na malimitation kwamba lazima saa 12 mke wangu uwe nyumbani. Wewe unarudi saa ngapi? Haya, hata asalimiane na mtu ambaye ni wa mitaani kule walikozaliwa. Eza siku mama, mnaendeleaje? Utasema huyo ni nani? Wengine hapa sasa hivi mke na mume, yaani mke akigusa simu ya mume atakula ngumi za form 6. Mwingine ni mke na mume, lakini simu ina password ambayo ni barabara ya kutoka Kigoma kwenda Mwanza, kurudi Shinyanga, urudi Kahama, uende Tabora, ndo uje Dar.
Ufungue.
Yaani nipate ni du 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 du. Kuna mwingine ni face unlock. Yaani ye peke yake ndo akiicheki hivi inafunguka.
Wapo, wapo. Wapo.
Hiyo ni wivu ya mapenzi, kuto kuaminiana. Yakiwa hayo ufiki wapi?
Mbinguni.
Maana utajikuta unashindana kibinadamu saa zote, hautaomba neema ya Mungu kwa wokovu, hautamshukuru Mungu. Utaimba nyimbo ya Kikatoliki, Mungu wangu mbona umeniacha hivi, saa zote. Ifike hatua na sisi tuwe na neno la shukrani kwa Mungu.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana. Hayo mambo matatu mimi ndo niliyoomba. Sio kwamba naishi na mke wangu kama malaika. Tunazinguana tena wakati mwingine yanakukoromeana, lakini akianza kuvuka mpaka na nyamanza kimya, namuuliza Sagodi, wewe si ndo ulinipa? Tengeneza huyo mama huyo. Nikirudi nakuta ameshatengemaa, ameniandalia na kaugali, nafika na kula, mambo masafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.